Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la 4, kipindi cha Kwaresma, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 65 aya 17 hadi ya 21, na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 4 aya 43 hadi 54. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Baada ya siku hizo mbili, Yesu aliondoka huko akaenda Galilaya, kwa maana Yesu mwenyewe alishuhudia ya kwamba nabii hapati heshima katika nchi yake mwenyewe. Basi alipofika Galilaya, Wagalilaya walimpokea, kwa kuwa wameyaona mambo yote aliyoyatenda huko Yerusalemu wakati wa sikukuu, maana hao nao waliendea sikukuu. Basi alifika tena Kana ya Galilaya, hapo alipoyafanya yale maji kuwa divai. Na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanawe hawezi huko Kapernaumu. Huyo aliposikia kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke, asija kufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki, wakasema ya kwamba mtoto wake yu hai. Basi akawauliza habari ya saa alipoanza kuwa hajambo. Nao wakamwambia, jana saa 7 homa ilimwacha. Basi babaye akafahamu ya kuwa ni saa ile ile alipoambiwa na Yesu, mwanao yu hai. Akaamini yeye na wote wa nyumbani mwake. Hiyo ni ishara ya pili aliyoifanya Yesu alipokuwa ametoka Uyahudi kufika Galilaya. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu zangu, karibuni katika tafakari hii fupi ya sehemu ya maandiko matakatifu tuliyosikia hivi punde. Tuongozwe na ujumbe usemao, usimkatie tamaa Mwenyezi Mungu ambaye bado hajakukatia tamaa wewe. Wengine husema maisha ni safari, wakimaanisha kuna kupanda na kushuka, kuna kona, miteremko mikali, milima, mabonde na kadhalika. Katika maisha ya kiroho pia ni maisha ya safari, kutoka pale tulipoanza, tulipoingia katika Ukristo, ama tulipoanza kuishi duniani kwa wale ambao bado hawajamtambua Kristo ama hawajaitambua kweli ya Injili, kuelekea katika nchi ya ahadi ambayo ni mbingu, ambapo Mwenyezi Mungu na watakatifu wanatusubiri kuja kutulaki na kutupokea. Somo la Injili siku ya leo limekuja katika kipindi mwafaka tunapoendelea na tafakari yetu ya mazoezi yetu ya kiroho katika kipindi hiki cha Kwaresma. Sisi pia katika maisha yetu pengine tunafikia wakati tunataka kukata tamaa, tukiangalia mpaka sasa nusu ya Kwaresma imeshaisha, lakini pengine hatujapiga hatua zile tunazotamani kuzipiga, ama dhambi zile ambazo tumezizoea. Tena tunajikuta pengine ndo tunabuni njia nzuri zaidi za kujiweka karibu na mazingira haya ya dhambi. Pengine tulitamani kupiga hatua ya kusoma neno la Mwenyezi Mungu na tukaweka mipango mikakati, lakini mpaka sasa tunajiona ni hewa, hakuna cha maana tulichokifanya. Tulianza kidogo lakini tumekata tamaa. Ama pengine tulifikiri tutampendeza Mwenyezi Mungu na yeye atatuponya katika madhaifu yetu na magonjwa yetu makubwa, ama ya muda mrefu, ama ya wale tunaoombea, kwa kufanya sadaka na majitoleo mbalimbali, kutembelea wagonjwa na mambo mbalimbali. Lakini bado tunaona mbona Mwenyezi Mungu hajajibu bado. Katika nafasi hizi sisi tunajisikia kukata tamaa kwamba hapana, kama ni hivi basi huyu Mungu sidhani tena. Neno la leo linakuja na kututia moyo. Mfano wa diwani huyu anaenda kwa Kristo ili kumwombea mwanaye. Yeye anaenda, tunaambiwa familia yake ilikuwa Kapernaumu, na yeye anaondoka na kuja mpaka Kana, ambapo Yesu alifanya muujiza kwa mara ya kwanza. Wanatuambia umbali kutoka Kapernaumu mpaka Kana ni maili takriban 20, ambazo ni zaidi ya kilomita 30. Huu ni umbali mrefu, na kwa wakati ule pengine alisafiri kwa kutumia punda ama ilikuwa ni kutembea kwa miguu. Lakini nini kinachomtia moyo wa yeye kufunga safari kutoka alipo mpaka kwenda kumfata Kristo? Ni upendo kwa mwanaye na imani kubwa katika Yesu Kristo na nguvu yake ya kuponya. Ameshamsikia Kristo akifanya mambo mengi, mathalani ni uponyaji, kutoa pepo, kubadilisha maji kuwa divai na mengine. Na yeye kwa upendo aliokuwa nao anaenda anamfata Kristo na kumsihi amponye. Kabla yeye kuanza kuongea na Kristo, Yesu anaambia ninyi mnataka ishara, lakini hiyo haimkatishi tamaa. Ye anamsihi zaidi Kristo akimwambia, tafadhali twende nyumbani ukamponye mwanangu. Na Kristo anamwambia, enenda, mwanao hajambo, mwanao ni mzima. Yeye anaamini pale na anaondoka. Na kweli anapokuwa njiani anapewa taarifa kwamba mwanae hajambo. Ndugu yangu, hebu tuangalie imani gani huyu mtu alikuwa nayo kutembea kilomita zaidi ya 30 kwenda kumfata mtu mmoja ili amlete kwake. Alikuwa na imani thabiti kwa Yesu Kristo kwamba anaweza akamponya mwanaye, na ndio maana alifunga safari. Lakini pia alikuwa na upendo wa dhati kwa mwanaye, ndio maana aliona haina maana kuendelea kubaki pembeni ya kitanda cha mgonjwa akisubiri mwanaye afe. Akaamua, hapana, nitaondoka. Yote yalikuwa ni magumu, kumwacha mgonjwa ambaye anamhitaji na ni mwanaye mpendwa, ama kwenda kufunga safari. Yote yalikuwa ni magumu, lakini aliamua kufanya lililo gumu zaidi, kwenda kumfata Kristo, na Kristo kweli anamponya. Hebu ndugu, itutie moyo. Pengine sisi tumeshindwa kupiga hatua katika maisha yetu ya kiroho katika Kwaresma hii ama katika maisha yetu kiujumla, kwa sababu tumetegemea nguvu zetu, akili zetu, pesa zetu, marafiki, connection mbalimbali tulizonazo. Neno la leo litutie moyo, tumtegemee Mwenyezi Mungu na tusikate tamaa. Tuendelee kusali, tuendelee kumtumainia huyu Mungu ambaye yeye bado anaamini katika sisi, pamoja ya kwamba sisi tu wa dhambi, lakini kila sekunde mpya anayoendelea kutupa, anatupa ili kutupa nafasi nyingine ya sisi kufanya toba na kumrudia na kutekeleza mapenzi yake vile ambavyo yeye anatamani. Hivyo tusimkatie tamaa Mwenyezi Mungu, yeye ambaye bado hajatukatia tamaa sisi. Tuna mifano ya majemadari wa kiroho waliopiga hatua katika kumtumainia Mwenyezi Mungu na katika maisha ya sala. Tunaye Mtakatifu Monika, mamake Agustino. Yeye alimwombea mwanaye Agustino miaka zaidi ya 30, na kweli siku moja Agustino anaongoka, na leo tuna mtakatifu mkubwa na ni mwalimu wa kanisa. Tunaye Mtakatifu Rita wa Kashia. Yeye pia alisali sana kuwaombea wanaye waache ile roho ya kulipiza kisasi kwa yule ambaye alimuua baba yao, na kweli Mwenyezi Mungu alipokea sala yake na wao walikuja kuamua kusamehe na kuacha kulipiza kisasi. Lakini hiyo ni mifano kutoka nje. Wewe mwenyewe katika maisha yako unaweza ukaona Mungu amekutendea mengi. Je, unaamini katika hayo ama bado unasubiri ishara nyingine? Mungu afanye ishara kutoka nje ili uamini kwamba kweli Mungu bado ana mpango na mimi na mimi napaswa kumtumainia. Afya yako ulionayo ni muujiza wa kutosha. Familia, hela, elimu na rasilimali mbalimbali zinazokuzunguka, wote ni muujiza kwamba Mungu bado ana mpango na wewe. Tunakumbushwa kuwa makini na kutaka miujiza. Ulimwengu wa sasa na kanisa la sasa lipo katika kishawishi kikubwa cha kupenda miujiza kuliko kuwa na imani katika neno la Mwenyezi Mungu na nguvu tendaji ipatikanayo katika neno hili. Bado tupo Wakristo ambao tunataka Mungu afanye vile tunavyofikiri sisi afanye. Tunataka tumuingize Mwenyezi Mungu na akili yake yote katika akili zetu, kwamba nguvu tendaji ya Mwenyezi Mungu iingie ifanye vile ambavyo mimi nataka kufanya. Jambo moja ambalo tunakumbushwa tunapotafakari dhima hii ya kusali bila kuchoka. Kuna mambo manne katika sala. Tunapomwomba Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza anasema ndiyo nitakupa, na kweli anatoa. Jambo la pili anasema ndiyo nitakupa, lakini si sasa. Pengine wewe unamwomba Mwenyezi Mungu akupe gari, wewe unamwomba Mungu akupe RAV4, lakini yeye anataka kuja kukupa Prado kwa siku za baadaye. Sisi twapaswa kuendelea kusubiri wakati sahihi wa Mwenyezi Mungu.
Jambo la tatu, tunapomwomba Mwenyezi Mungu husema hapana, sikupi kwa sababu ninakupenda. Anajua ya kwamba wewe unaomba gari, lakini nikikupa gari unapenda sifa, utapata ajali kesho na utazidi kunichukiza na utakuwa mgonjwa, utapata ulemavu na utaanza kunilaumu tena. Lakini jambo la nne husema hapana na sitakupa. Sehemu hii itutie moyo kuendelea kusali na kusali na kusali, tukiamini kwamba Mwenyezi Mungu anasikiliza sala zetu na yeye mwenyewe atazijibu kwa wakati wake na kwa namna inayompendeza. Lakini pia leo tunaalikwa kutokupenda ishara, kwa sababu wakati mwingine hata mwovu anaweza akatenda kwa kutumia ishara, hivyo tukapotea tukifikiri kwamba muujiza huu ama ishara hii imetoka kwa Mwenyezi Mungu, kumbe imetoka kwa Shetani. Na tunaliona hilo katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 2 aya 5 na kuendelea. Yeye anasema, je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi naliwaambieni hayo, na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko yule azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi, ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Ni angalisho tunalopewa, tusiwe watu wa kupenda ishara. Lakini jambo jingine dogo ambalo napenda tulitafakari siku ya leo ni nguvu ya kuombeana. Wapo watu ambao wameshajikatia tamaa katika maisha yao kabisa, kwamba pengine anajiona mimi ni mdhambi ambaye Mwenyezi Mungu hawezi tena kunisikiliza sala zangu, na huyu anaona kwamba hata mimi nikisali namna gani Mungu hawezi kupokea sala zangu, au mimi nimemchukiza Mwenyezi Mungu sana, au mimi nimekuwa na kiburi sana, au mimi nimemtupa Mwenyezi Mungu muda mrefu, na kadhalika na kadhalika. Au wengine pia ni hawa ambao wameumwa muda mrefu, wanafikia hali ya kuwa na kishawishi kwamba Mungu anawaadhibu muda mrefu, na ndio maana wanaendelea kuugua miaka na miaka, hata kama wanawalika watu mbalimbali waje waombe. Ndugu zangu, leo tunakumbushwa umuhimu wa nguvu ya kuombeana. Mimi na wewe tunapopata nafasi ya kuwaombea watu na tunapoona kuna hitaji la kumwombea ndugu mmoja, tafadhali tusali kikweli kweli kwa ajili ya huyo mwingine. Pengine ni kwa sala yangu huyo ndugu yeye atapata uponyaji, ni kwa sala yangu huyo ndugu atarudia tena maisha ya uongofu, ama ni kwa sala yangu Mwenyezi Mungu ataleta amani tena katika hawa. Tunaambiwa uaminifu wa mmoja huokoa taifa na dhambi ya mmoja huweza kuangamiza taifa. Huwezi jua, pengine ni kwa sala nitakayosali mimi, ni kwa sala utakayosali wewe, na Mwenyezi Mungu atatenda kwa ajili ya hawa waliokata tamaa. Hivyo ndugu zangu, tuendelee kujipa moyo tunapoendelea na mazoezi haya ya kiroho katika kipindi hiki cha Kwaresma, ya kwamba Mwenyezi Mungu hajatuacha na ndio maana bado tunaendelea kupumua. Hivyo zawadi hii ya uhai tuendelee kuitumia tukimsisitiza yeye, tukisali na kumwamini yeye ambaye bado hajatukatia tamaa. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Festus Maiga, frateri wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.